ايوه نعم.
زرتكم ثلاث مرات.
ثلاث مرات. ايوه.
ما شاء الله تبارك الله.
كيف احوالكم؟ كيف صحتكم؟
كيف حالكم؟ طيبين إن شاء الله. اللهم لك الحمد.
الله يحفظك ويسلمك.
الله يعطيك العافية.
جزاكم الله خير يا شيخ، بارك الله فيك.
تفضل تفضل تفضل.
نلikuwa natoka wanasikia njaa sana. Natoka alfajiri. Kutoka alfajiri.
العطار، هذا الشيخ محمد العطار، هذا الشيخ رامي،
ما شاء الله
هذا أخونا عبد الإله كذلك، كلهم من الرابطة العالم الإسلامي أتوا إلى أهلا وسهلا شيخ عطار.
الحمد لله. أهلا أهلا وسهلا، مرحبا بكم في بلدكم الثاني.
Omari funguo karibu kwenye masikio. Omari shaka watafungua.
Mpaka ufike saa 9 usiku.
Inshallah tafika saa 6 usiku inshallah.
Watu watalala. Ataiwasha mwenyewe dereva. Ataiwasha. Haina haja hiyo.
تكبير.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Kuingia. Yeye toke bali.
Sheikh Apollo hii. Mwenyekiti wetu wa kamati ndio na jaji moja. Hakuna mpaka yake bali mpaka mwisho.
Oh, mashallah.
Kamisi anakuja. Halo, Haidari. Tengeruka anakuja.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sasani sasani.
Bei tu hawajajua, bei hawajajua.
Sasani sasani. Takwenda.
نعم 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 حبيبي نعم. السلام عليكم.
أهلا أهلا أهلا.
شيخنا السلام عليكم.
Mwenye kuwahi ndio atakayepata.
السلام عليكم شيخنا.
Wa alaikum salam.
هذه واحدة من الجوائز التي ستقدم للفائزات.
نعم نعم أيوة.
ما شاء الله، جزاكم الله خير شيخ.
شكرا شكرا جزيلا.
جزاكم الله خير، جزاكم الله خير.
لأول الداخل إن شاء الله أو الثاني، الداخل الثاني.
إن شاء الله.
Atakayewahi Atakayepata.
Kuingia. Atakayepata yule mtu atakayeingia mapema atapata zawadi ya bajaji hapa, ataondosha matatizo ya ufukara na umaskini, atafanya kazi ya uchumi, atapata kutokana na hali kama hii.
Qur'ani inafungua uchumi.
Qur'ani inafungua uchumi, Qur'ani inafanya kila kitu. Qur'ani ni kila kitu. Qur'ani kila kitu. Ma farratna fil kitabi min shay, kila kitu kimezungumzwa katika Qur'ani. Moja uchumi. Na wewe ukiingia uwanjani mapema unapata kitu ambacho kitakuletea uchumi kwa rahisi na kwa sahali kabisa, ambazo hizi ni zawadi zimetolewa kwa yule ambaye atawahi kuingia uwanjani. Ingia Muislamu mapema, usichelewe. Fanya haraka. Ingia pale baada ya salatul fajri, kabla salatul fajri, hata salatul fajri unaweza kuswali mle. Kwa ajili ya kuwahi ili upate zawadi hii. Ahsantum, barakallahu fikum. Asante.
Boda boda hapa Sheikh hapo.
Atashika.
Kushika.
Na majumba haya naendesha, lakini bado boda. Mimi naendesha magari yote, naendesha trekta Sheikh. Naendesha trekta.
نقدر نتصور معك صورة؟
Inshallah.
Aishike tu asije kadondoka. Hapo hapo mufti kazia ujumbe mwenye kuwahi.
Iko kwenye nini? Iko kwenye gia? Iko kwenye
Sheikh Othman.
hapa. Namna hii.
Hapo hapo.
Yako marhaba. Hapo sasa wenyewe. Hapo kwa ndoo dakika.
Mimi naendesha sana. Alafu wewe ukikaa kwenye bajaji au gari naendesha mimi, wewe unatafuta kutafuta kushuka. Utaomba kushuka. Na mwendo mkali sana. Dereva yeye ukisuku ukija ukiniona naendesha magari haya. Mimi nimemiliki magari toka mwaka 76 mzee. Wewe una umri gani? Kwa hiyo wahi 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 Muislamu kuja uwanjani mapema ili uweze kupata bodaboda yako, na wewe itakuwa kama umepata mtaji, na Qur'ani ndio imekuletea mtaji. Yaani ile kwamba ukaangalie wakina mama wanasoma Qur'ani namna gani, wana umahiri wa kiasi gani, ukaamua kuwahi, tayari unapata mtaji wa kuweza kutafuta uchumi wako wa kila siku. Watu wanatafuta, ukipata bodaboda basi unafanya mambo yako. Unaweza ukapaki kituo cha Mbagala, unaweza ukapaki Kariakoo, unaweza ukapaki Kinondoni, unaweza ukapaki Kawe, kwa bajaji kama hii. Nani ametoa? Ni Rabitatul Alam Islami, the Muslim World League, kwa ajili ya mashindano kama haya. Wafadhili wametoa kitu kama hiki. Kwa hiyo wahi, wahi, usichelewe. Na usipende kuambiwa ambiwa katika mambo ya matukio ya kihistoria. Wahi mapema. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sahhil lana min alkhairi kulla ma nurid, wa najjina min ash-sharri kulla ma nakhaf. Bifadlika ya Latif ya Latif ya Latif, ultuf bina fima jarat bihi al-maqadir. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wala tupiga debe. Wapiga debe na nyinyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'd, ndugu waandishi wa habari na ndugu Waislamu na Watanzania wote ambao tatushuhudia kwenye vyombo vya habari hivi, kama alivyoeleza Sheikh Athman Kaporo juu ya zawadi za ziada. Hizi ni zawadi za ziada, sio zawadi zile ambazo zitatolewa kwenye mashindano yatakayofanyika kwa wakina mama, bali hizi ni zawadi kwa wale ambao watawahi kuingia. Mtu wa kwanza aliyewahi kuingia na mtu wa pili, wa tatu, zawadi zitatolewa kwa watu wa namna hiyo. Hii maana yake ni kwamba unatakiwa kama Muislamu, kama Mtanzania uweze kuwahi kuingia kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa ili uweze kuchukua nafasi yako mapema, uweze kukaa katika kiti chako mapema na uweze kushuhudia maajabu ya Qur'ani ambayo yatasomwa na wakina mama hawa. Na kuna kupitia Rabitatul Alam Al-Islami, the Muslim World League, wametoa zawadi za ziada kwa watu ambao watawahi kuingia uwanjani. Sasa sijui unangoja nini kama Muislamu uingie mapema siku hiyo tarehe 31 Jumamosi ijayo, mwezi wetu huu wa 8 mwaka 2024. Kwa hiyo wahi haraka, wahi nafasi yako, wahi zawadi yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.